Napenda kusisitiza katika yale yote ambayo mmejifunza ni kuhakikisha kwamba mnaenda kuyafanyia kazi kwa vitendo, hususan katika swala zima la rushwa. Niseme tu kwamba rushwa ni adui wa haki, na ninaamini mmeielewa vizuri elimu hiyo, na popote pale mtakapokuwa katika utekelezaji wa majukumu yenu mtaipinga kwa nguvu zenu zote swala zima la rushwa, na mtahakikisha wakati wote mnaenda kutenda haki. Lakini pia mnapoenda kuhitimu mafunzo haya, nisisitize pia swala la nidhamu. Mmefundishwa swala la nidhamu kama sehemu ya masomo, lakini nidhamu hiyo muende mukaiendeleze mnapohitimu mafunzo yenu siku ya leo. Tunaamini kabisa kwamba ninyi mnatakiwa kuwa mfano wa kuigwa katika jamii, na askari yeyote yule, sifa ya kwanza ya askari ni kuwa na nidhamu. Kwa hiyo mtaendeleza swala zima la utiifu na kuwa na nidhamu wakati wote katika maisha yenu. Maana yake mmeapa hapa, mtailinda na kuitetea serikali yenu, mtailinda maelekezo, mtapokea na mtamtii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Kwa hiyo swala la nidhamu ni swala la kipaumbele, na mnapokuwa na nidhamu, maana yake ukiwa na nidhamu hata swala la rushwa utalipinga, kwa sababu nidhamu itakuongoza kuikataa na kuichukia rushwa.
Babu wa hali ya juu.
Lakini mmefundishwa mafunzo ya utimamu wa mwili. Haya yakawe katika swala zima la kujilinda, msije mkaenda kuyatumia vibaya. Tumeona hapa watu wanaonyesha karate, wanaonyesha judo. Sasa isije tukitoka hapa huko mtaani ni vita. Ukikutana na mtu kichochoroni umemkata mtama. Msitumie hiyo karate na judo mliojifunza na mafunzo yote ya ukakamavu vibaya. Tutumie mafunzo hayo ya utimamu wa mwili katika kujilinda na maadui au katika kupambana na maadui au kupambana na wahalifu. Lakini katika mazingira ya kawaida tunaamini kabisa mtakuwa askari watiifu, askari wema, na wote mtakuwa tayari kutoa msaada kwa jamii.
Shangilie kwa makofi mengi, tupige makofi mengi na vigelegele kina mama, vigelegele vingi, vigelegele vingi kabisa, safi kabisa.
Jamii inawategemea.
Kuna watu walikuwa wazaliwi kama wa taifa, lakini sasa hivi wameiva kabisa, ni askari tosha.
Wanamwanzugi leo wamejitokeza hapa wengi wakifika kushiriki kwenye mafunzo, kuhitimu mafunzo yenu, wakiamini kabisa kwamba vijana wao wataenda kuwa msaada kwao katika yale mema wanayoyatarajia na sio vinginevyo.
Unajivunia kukaa na askari ndani, unajivunia kukuwa na askari ndani, hakuna shida. Kibaka hakusumbui tena, anapeleka ripoti yule yule, yuko kote kote huyu jamaa, ni hatari, ni hatari.
Kwa hiyo mafunzo mliojifunza ya utimamu wa mwili, sikwata, matumizi ya silaha yakawe tu katika kuhakikisha tunapambana na wahalifu na si vinginevyo.
Paredi inatoa ripoti
Yawe tu katika kujilinda na si vinginevyo, ili jamii iendelee kuwaamini na kuwa tayari kuomba msaada pale watakapohitaji msaada kutoka kwenu.
na mgeni rasmi anaendelea na mgeni ya ratiba yetu. Safi kabisa, angalia MGM Grace Lameck ambao ni paredi kamanda wa paredi.
Lakini mnapomaliza mafunzo haya pia mshirikiane pamoja na wananchi katika maeneo yenu katika kuhakikisha usalama wa wananchi na mali zao. Tunaamini kabisa kwamba maeneo yetu tunayoishi si salama kihivyo, bado wapo wahalifu na vibaka wadogo wadogo katika maeneo tofauti tofauti.
Wakati mgeni rasmi,
Kwa hiyo mkishirikiana na jamii kuwadhibiti, naamini kabisa eneo la Mwanzugi litaenda kuwa salama na kata ya Igunga kwa ujumla wake, kata ya Igunga kwa ujumla yake itaenda kuwa salama. Kwa hiyo mjitahidi kwenda kushirikiana na jamii, kwenda kushirikiana na viongozi wenye vitu wa vitongoji.
asante kwa ajili ya kuchukua jukwaa, askari kutoa jukwaa.
Mtendaji wetu wa kata ndiye atakuwa mratibu wenu na kujua kabisa kwamba mahali gani tunahitajika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunashirikiana katika kulinda usalama wa wananchi na mali zao. Lakini pia kushiriki kwenye mpango wa polisi jamii. Naamini kabisa kwamba tunalo jeshi la polisi, lakini askari wa jeshi la polisi hawatoshi kuweza kulinda usalama katika maeneo yote, kwenye vichochoro vyote. Kwa hiyo sisi kama askari wa jeshi la akiba tuliohitimu na kupata mafunzo, Tukishirikiana na jamii katika swala zima la polisi jamii, tutakuwa mstari wa mbele katika kulinda usalama wa raia na mali zao. Lakini pia yataweza yakajitokeza makampuni binafsi ambayo yatawahitaji, basi mtaweza kushiriki katika kuhakikisha kwamba mnafanya kazi nao katika kuhakikisha tunalinda mali za raia au za taasisi ambazo mtapata nafasi. Lakini pia kwenye mafunzo yenu mmejifunza pia masuala ya ujasiriamali. Katika umoja huu ambao mmekuwa nao kwa kipindi cha miezi minne, ni imani yangu kwamba mmefahamiana, mmejuana na kutambuana shughuli ambazo mnazifanya.
Safi kabisa, ukakamavu, wanawaonyesha askari hao wapya jinsi gani walivyoiva, jinsi gani wamepata ukakamavu wa hali ya juu.
Mnaweza mkatumia mafunzo haya katika kuunda vikundi vya ujasiriamali ili kuweza kujiendeleza kiuchumi. Tusijiwekee tu moja kwa moja kwamba tutaenda kuajiriwa. Wapo watakaobahatika kuweza kupata bahati ya kuajiriwa, lakini wengine tukishirikiana tukaunda vikundi na kuanzisha shughuli za pamoja za ujasiriamali, tutaweza kujikita katika kujikomboa kiuchumi na tukawa askari ambao tuna uchumi ulioimarika, badala ya kukaa na kutegemea uweze kumkamata mtu amefanya kosa umdai akupe 10,000 au 20,000, haitatupeleka popote, na mwisho wa siku unaweza ukajikuta umeingia kwenye matatizo ya kutuhumiwa swala zima la uchukuaji wa rushwa. Kwa hiyo mafunzo ya ujasiriamali tuliyoyapata tukayatumie vizuri ili yaweze kutunufaisha kiuchumi, lakini pia kuendelea kutujenga katika umoja wetu ambao tumekuwa nao katika kipindi chote cha miezi minne tulichokuwa pamoja. Niombe sana hilo likifanyiwa kazi, litatuendelea kutuimarisha, tutaendelea kutuunganisha na kuendelea kutufanya kuwa wamoja wakati wote. Hivyo basi, niendelee kusisitiza katika yote ambayo nimeyasema, wakati wote tuendelee kuwa mfano wa kuigwa. Hatutegemei askari wa jeshi la akiba ambaye amepata mafunzo kwa kipindi chote hiko, lakini ambaye amekula kiapo mbele ya wananchi na mbele ya sisi viongozi, akajikuta tukamkuta amejiingiza kwenye makundi ya uhalifu, akawa ni sehemu ya wahalifu, akajiingiza kwenye matendo maovu, akawa ni sehemu ya wavuta bangi, wezi, vibaka. Hilo hatulitegemei kutoka kwenu. Kwa hiyo naendelea kuwasisitiza wakati wote tukawe mfano wa kuigwa, tukawe vielelezo vizuri kwa jamii, ili jamii ikituamini ni sisi itakuwa ni sehemu na tutakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kutekeleza wajibu na majukumu yetu vizuri. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kila kitu ambacho tulikuwa tunakifanya kwa nidhamu na weledi na uadilifu na utiifu katika kipindi cha mafunzo, tuendelee kuwa hivyo katika kipindi chote cha utekelezaji wa majukumu yetu tunapomaliza mafunzo haya. Kwa hiyo tukiwa hivyo tutakuwa mfano mzuri katika jamii na tutakuwa mfano wa kuigwa kwa vijana wenzetu ambao hawakuweza kupata nafasi ya kushiriki katika mafunzo ya Jeshi la Akiba. Ndugu wanafunzi wa Jeshi la Akiba pamoja na wananchi kwa ujumla ambao tumehudhuria katika hafla hii, nimalizie kwa kukumbusha jambo moja muhimu. Tunafahamu wote kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi na tayari michakato ya kupata wagombea kwenye vyama umeshakamilika, fomu za tume zimeshatolewa, zimeshachukuliwa na zimesharejeshwa na wagombea wameshateuliwa katika ngazi zote, ngazi za udiwani, ngazi ya ubunge na ngazi ya urais, na kampeni zinaanza rasmi leo. Kwa hiyo niombe sana tuhakikishe tunaendeleza swala zima la ulinzi na amani, usalama na amani katika maeneo yetu tunapoelekea katika uchaguzi. Tuweze kushiriki katika kampeni zitakazopita katika maeneo yetu ili kuweza kusikiliza sera za wagombea na hatimaye kuweza kuchagua wagombea watakaokidhi na kuweza kuwa majibu ya maswali au changamoto tulizo nazo. Ni imani yangu kwamba tunao mgombea ngazi ya kata atapita, atajinadi na kueleza sera zake.
Tumsikilize ili tutakapofika tarehe 29 Oktoba tuweze kwenda kupiga kura na kuchagua diwani, kuchagua mbunge, lakini pia kuchagua rais. Na katika hili tunasisitiza zaidi utulivu na amani itakuwa ndiyo nguzo pekee itakayotupeleka salama katika uchaguzi wa Oktoba 2029. Niombe sana wana Mwanzugi tuweze kushiriki kikamilifu katika uchaguzi kwa kushiriki kwenye kampeni, lakini kushiriki kwenye kupiga kura tarehe 29 Oktoba. Na tayari ratiba ya tume imeshatoka ya wagombea urais kupita kufanya kampeni katika maeneo yetu, na tunatarajia kwa ratiba ya tume tarehe 10 mwezi wa 9 Rais wa Jamhuri, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi atakuwa na mkutano katika wilaya yetu ya Igunga kwa ajili ya kufanya kampeni, kueleza sera za Chama cha Mapinduzi ili tukifika Oktoba 29 tuende tukatiki. Niombe sana tuweze kujitokeza kwa wingi katika viwanja vya Barafu ambapo ndio tunatarajia mkutano huo utafanyika kwa ajili ya kwenda kumsikiliza mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Igunga, ili tuende tukasikilize ilani inaenda kutuambia nini, sisi Wanaigunga tunaenda kufanyiwa nini katika kipindi cha miaka 5 inayokuja. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba sisi tuliopata fursa ya kuhudhuria siku ya leo tutakuwa mabalozi kwa wengine na kuwapa huo ujumbe na kujitokeza kwa wingi kumlaki na kumsikiliza mgombea huyo, ili tunapoenda Oktoba 29 iwe rahisi kwetu kwenda kutiki tu na mwisho wa siku kumaliza zoezi na kumpata rais ambaye ataenda kutuongoza kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Baada ya kusema hayo, sasa niwashukuru sana wote ambao wameandaa sherehe hii kwa namna ambavyo mmejipanga vizuri na kuifanya sherehe hii ipane. Niwashukuru sana wakufunzi na wanafunzi ambao mmejiandaa na kutuonyesha maonyesho mbalimbali ambayo kwa kweli yametuonyesha kwamba mmeiva vizuri, lakini bila kumsahau mzee wetu Mzee Jumapili kwa shairi zuri lenye ujumbe mzuri ambao umewaasa na kutuasa pia sisi kama viongozi, wazazi na walezi pamoja na vijana wetu wanaoenda kuhitimu. Basi na mimi niseme kwamba nimemaliza, au kuna kitu nimesahau? Wahitimu, kuna kitu nimesahau?
Semeni, mkuu amesahau nini? Mbona mnapiga makofi? Bado hajamaliza, nyinyi mnapiga makofi. Au tumruhusu tumalizie hapa hapa? Aturuhusu sisi wakufunzi tuendelee.
Baada ya kusema hayo, kwa mamlaka niliyo nayo, natangaza rasmi kuwa mafunzo ya Jeshi la Akiba mwaka 2025 kwenye tarafa ya Igunga, kata ya Igunga yamefungwa rasmi leo tarehe 28 mwezi wa 8 2025. Mungu awabariki, niwatakie kila la heri.
Makofi mengi kabisa. Safi kabisa. Tumshangilie mgeni wetu. Vijana sasa mmeshaapishwa, mafunzo yenu yamefungwa rasmi. Hapo sasa mmekuwa bora sasa. Safi kabisa.